Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina langu naitwa Hamida, natokea MBUGHI TV. Kama unavyo kawaida yetu, leo tupo hapa katika parokia ya Mtakatifu Gaudens Makoka. Ni parokia ambapo jubilei ya miaka 25 ya Father Fidel Deus imefanyika, na mara baada ya ibada ya misa takatifu tulipata wasaa wa kwenda ukumbini, na mara baada ya sherehe tumepata chakula cha jioni na watu mbalimbali ikiwemo wanafunzi na wageni waalikwa. Basi baada ya chakula hicho tumepata wasaa wa kufanya interview na baadhi ya wafanyakazi walioko hapa, wageni waalikwa na watu mbalimbali, watueleze ni kwa namna gani sherehe ilivyo, ni kwa namna gani wanavyomfahamu Father Francis Mumburi. Karibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Boni, Mwalimu BONIFACE NTALYOKA, ni mwalimu katika taasisi za Mwenye Heri Anuarite, ni mwalimu kwa muda wa miaka 5 mfululizo niko hapa, lakini pia ndiye MC wa shughuli yetu ya leo ya Jubilei.
Sawa, tueleze kidogo, unafahamu vipi Father aliyepata jubilei, yani jubilei wetu wa miaka 25?
Mshangula wetu wa leo Father Desiderius RUGEMARILA ninamfahamu almost kwa miaka 5 kwa kiroho. Ni father ambaye ni mchapakazi, msikivu, kusikiliza matatizo ya watu na sio mchoyo. Ana uwezo wa kukuita muda wote na kushauri kwa changamoto yoyote, lakini anapenda sana kufanya kazi kwa viwango. Mtu ambaye anapenda sana kuhubiri habari ya amani, upendo, mshikamano, vitengo vyote. Kwa ni mtu ambaye kimsingi ni baba wa shoka kabisa.
Sawa, ndani ya miaka 5 hii ambayo umefanya kazi hapa, labda kuna changamoto yote ushakutana nayo kwa Father, au labda kuna kitu chochote cha ukarimu alichokufanyia, au ni vipi? Yani tueleze hapo kidogo.
Kama nilivyosema, Father ni mtu wa watu, ni mtu ambaye achagui aongee na nani, achagui aongee na nani. Yaani ni mtu ambaye anaweza kumsikiliza yeyote na akamshauri. Binafsi ni muhimu sana, hasa kwenye maisha yangu. Kuna wakati nilipitia changamoto fulani, nilimfuata akanisaidia kwa ukaribu sana, tofauti na vile ambavyo nilifikiri. Ni mtu ambaye ukimuona ni msikivu sana, lakini mtu ambaye anaelewa sana shida za watu. Ni mtu mzuri sana katika maana ya kuweka saikolojia za watu vizuri, kukupa amani, lakini pia kukushauri katika njia tofauti tofauti za kufanya, hasa unapokuwa na changamoto tofauti maeneo ya kazi, nje ya kazi, hata vitu vinavyohusu familia pia.
Sawa, tueleze kidogo sherehe ilikuwaje, maandalizi imefana haijafana, waambie watazamaji wanaokutazama sasa hivi sherehe ilikuwa ya namna gani?
Kwa kweli sherehe imekuwa nzuri sana. Sherehe hizi zimefanyika hapa Mwenye Heri Anuarite katika maana ya taasisi za Mwenye Heri Anuarite. Tunampongeza baba kwa miaka yake 25 ya upadre. Tukiwa tunajumuisha taasisi zote ambazo yeye ni mkurugenzi. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa na sherehe nzuri, zimefana, zimekuwa za kupendeza na Mungu nadhani ametukuka kwa ajili yake. Tunamwombea maisha ili aendelee kuwa nasi, lakini pia kuendelea kujijenga kiroho na kimwili.
Asante mpendwa mtazamaji wa MBUGHI TV, mpaka hapo hatuna la ziada, na huu ndio mwisho wa sherehe yetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bye bye.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na saa.